Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana hapa zote za kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba, Mama Mzaa Chema kama ambavyo watu wengi huwa wanamuita kwamba yeye ndo Mama Mzaa Chema kwa sababu amezaa kijana ambaye mpaka sasa tunaweza kusema kwamba ndo mwakilishi mzuri, ndo kijana ambaye kwenye mziki watu wengi wanamuona kama vile ni icon, yani ni mtu ambaye kwenye mziki ameuvusha mipaka ya nje. Amefanya kolabo nyingi na wasanii wakubwa wakubwa. Ukizungumzia Nigeria basi ni karibia wasanii wote wakubwa ambao wako kule ameshafanya nao kazi Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wengine tofauti tofauti ambao wanatokea mataifa mengine nje ya Afrika. Kwa mwamba tunasema kwamba ni kijana ambaye amefanya kolabo nyingi sana kuliko msanii yoyote kutokea Tanzania. Kama kuna mtu ambaye anasema kwamba yupo mwingine basi akuje anipinge. Kwamba kama kuna msanii mwingine ambaye amefanya kolabo nyingi tofauti na Diamond Platnumz nje na wasanii wa nje, basi aje hapa anipinge. Lakini kwa wasanii wa ndani wapo kina Mr Blue wamefanya kolabo nyingi sana na wasanii wengi sana hapa Tanzania, karibia wasanii wote kafanya kolabo nyingi sana. Sasa Mama Dangote ameweza kuposti hapa video moja safi akiwa kwa mtoto wake, akiwa kwa Nasibu Abdul Juma, akiwa anaangalia tuzo za kijana wake, tuzo za kijana wake. Akiwa anakagua kwenye lile kabati la tuzo, mama anaangalia angalia hizi, haya ndo mafanikio ya kijana wangu, haya ndo anafanya Diamond aendelee kuheshimika, haya ndo anafanya kazi anazofanya mwanangu zinaonekana kupitia tuzo, na tuzo hizo zinaonekana hapo, ama tuzo yote ya Diamond ambayo ashaye kuchukua. Huenda mama alikuwa ameenda kusafisha tuzo zile, si unajua sometimes kidogo vumbi vumbi nini inabidi zipigwe, zifutofutwe kidogo ziwe safi safi, kwa sababu Diamond hana mke. Na Zuchu pia anaishi kwake. Kwa hiyo mtu ambaye pekee anamjali mama anakuwa ni mama, anamjali mtoto wake anakuwa ni mamake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Ameenda kwa kijana wake kutengeneza kuweka mambo safi safi, mazingira safi safi, vitu kama hivyo. Lakini pia anasema kwamba yeye anajiita Wajeda. Yeye ni Mjeda. Anaangalia tuzo za kijana wake, tuzo nyingi kweli kweli. Hongera sana Mama Dangote kwa sababu inaonekana pia una furaha sana. Inaonekana pia mama ana furaha kweli kweli, kuonekana anajali pia vitu vya mtoto wake safi safi. Yupo kwa Nasibu Abdul, picha kama tano hivi, akiwa amependeza kabisa mama wa watu na matuzo kama yote. Tuangalie kwanza hizo picha hizo kama ambazo zimepostiwa na Mama Dangote, lakini pia tuje tuone watu wasema nini kwenye comments. Namuona pia Diamond hapa amejitokeza akimwambia mama kama mama, yani ni maza kama maza, maza kama mama, akiwa anaangalia tuzo hizo za kijana wake, tuzo safi safi kweli kweli. Mama Dangote baada ya kusema kwamba Wajeda, Diamond akaja kwa emoji ya love kwamba mama nakupenda sana mamangu. Lakini wanasema kwamba kwa Simba hapo jamani, wasema kofia iliyopewa na hayati Magufuli nimeiona kaka. Pia kofia ile ipo, ni miongoni mwa tuzo pia Diamond anaweka kama kumbukumbu. Kwa hata kina Tiffah akija kukua atamwambia kwamba hii nilivalishwa kofia hii na aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli kipindi hicho, miaka 2020. Kwa hiyo manake itakuwa ni kumbukumbu, na of course ni kumbukumbu, ni kama tuzo, na Diamond aliweza kama kwenda kwenye kabati kama tuzo pia. Wasema kwamba kaka Diamond umetisha sana Afrika nzima. Wasema da Koeshe Mansuri Hakimi, hiyo mituzo ni ya mama. Haya bana, hongera sana. Na tuzo pia Mama Dangote ndo anazimiliki. Nimeamini Hakimi, ukweli wewe ni wa mama. Wasema mashallah, alhamdulillah, hongera sana, mpe heshima zaidi mama, amewasaidia na wengine kujua thamani ya mziki, maana wewe ndio umewafungulia njia vijana wengi. Isma akasema kwamba boss kama bosi, mamake na Hakimi. Wanasema kwamba Isma, acha kumwambia mama yetu ni bosi, kamwambia Konde Boy. Wanasema kwamba mwanaume unamwonea wivu mwanamke au unataka kuolewa na Konde Boy. Wanasema mimi na babako ninapongea ise. Wanasema kwamba Simba, mama Simba. Juma Lokola akasema kwamba roho yangu mimi nawapendeni sana. Wanasema kwamba Rugalo makao makuu. Wanasema niko swahiba wangu mie pamoja na kamanda. Huyu hapa ni Mkubwa Fella. Wanasema kwamba jamani, nikasema haka binti kazuri sana, hizi nini naangalia Hama kumbe ni Mama Dangote, mama umenoga. Yani alikuwa anamwangalia Mama Dangote asema kwamba aka binti ni kazuri, kumbe ni Mama Dangote. Jeshi la mtu mmoja Mama Dangote asema ila Bisandra huzeeki jamani. Ukiwa na pesa kuzeeka ni ngumu kwelikweli. Weza huwa anashangaa sana na sijui kwa nini, yani mtu anajijua kabisa kuwa anapenda kusikiliza muziki mzuri. Okay, so kwa bila kusahau wao wa Jeda wa hapo sema bila kusahau wao wa Jeda wa hapo chini kabisa wanafaa kwa matumizi ya wanawake pia. Anasema hapo umefanana na Tiffah kabisa Mama Dangote, umependeza lakini kama kijana mdogo, kumbe umri umeshakwenda. Mama Nasibu Hakimi kichwa wasema mama wa Simba. Wasema kwamba bibi yake na Tiffah, bibi yake na Taia, bibi yake Taraji, bibi yake Nillan, bibi yake Nasibu Junior. Wasema huna baya mama, ukifa sisi tutalia sana. Wasema mama huyu hapa jamani, mama huyu hapa. Alafu Mange anasema yupo TMG. Mange Kimambi aujachapu hapa umwamkie mama. Wasema kwamba kwa kweli alichosema Mange Kimambi, mimi sina hela ya jamani. Wasema mama wa Simba jamani, mama wa Dangote, Bisandra, mama Dangote kipenzi. Wasema maombi jamani, maombi, karibuni tufanye maombi, okay. Wasema mama Dangote tajiri ya pesa. Anaangalia mali za kijana wake, akiwa anakagua mali za kijana wake. Yeye ndo mmiliki wa mali za Diamond karibia zote. Asilimia kubwa unaambiwa Mama Dangote ndo mkaguzi wa mali za Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote usikae hapo utaanguka, kuna moto hapo jamani, maana tuzo zilizopo hapo ni kubwa sana. Tunakupenda Mama Dangote. Nasibu Kichwa amekupa adhabu, safisha hiyo benki yake. Kwamba eti tumeambiwa unaumwa hoi. Mama Simba, hata mimi mwanangu akiwa okay, sema mashallah nakupenda sana. Huna baya. Mama Hakimi, wacha ongee tu mama, wewe ni wa moto. Furaha ya mama yeyote duniani ni kuona mwanaye anafanikiwa. Wanasema kwamba mama Mzachema hapa ni tii kabisa, umefanana na Tiffah Dangote, mama Mzachema, maza kama maza. Mama Mzachema hapa amefanana na Tiffah. Of course Mama Dangote mwenyewe huwa anajivunia kwamba anafanana kabisa, anafanana kabisa. Mama Dangote anafanana na Tiffah, huwa mwenyewe anajisemea kwamba mimi na Tiffah tunafanana kwelikweli, mimi na Tiffah tunafanana sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.